Hamu ya wananchi wa jimbo la Mlalo ni kuona wanapata nishati ya umeme kwa uhakika kama anavyoeleza mbunge wa jimbo hilo Rashid Shangazi.
Wananchi wana shughuli za kuweza kuweka umeme majumbani mwao bila kusukumwa, wanatusumbua sana. Mheshimiwa Waziri, tuko kwenye Tanzania ya viwanda na sisi kama unavyoona kwamba ni wakulima wa mboga mboga na matunda. Tungetamani na sisi tushiriki katika uchumi wa viwanda kama tutapata umeme vijijini, ili tuweze kuchakata mazao tuyaongezee thamani.
Ndipo waziri mwenye dhamana ya nishati Dr. Medard Kalemani akatoa agizo kwa meneja TANESCO wilaya ya Lushoto na mkandarasi.
Kazi ya pili, vitongoji vyake vyote viwe vimewashwa umeme. Kazi ya tatu ni kupeleka umeme kwenye taasisi zote zote, iwe kuna msikiti, iwe kuna makanisa, iwe kuna shule, kuna masoko, kuna zahanati, na hata kama ni shule ya chekechea nayo ipelekewe umeme. Wananchi wa Mlalo na hapa Nkelei, vijiji vilivyobaki vya Mheshimiwa Shangazi ambavyo havina umeme hadi sasa, tunataka vifikiwe na umeme ifikapo Juni mwaka 2020, vyote vitakuwa vina umeme.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Lushoto January Sigaret Lugangika amemwahidi waziri wa nishati kuwa atalinda miundombinu yote ya umeme na hatosita kumchukulia hatua mwananchi yoyote atakayeharibu miundombinu hiyo.
Nikaahidi kwamba miundombinu yote hii nitailinda kwa gharama yoyote ile, na niwaagize wananchi wote, uongozi wa kijiji, undeni kamati ya kulinda miundombinu ya umeme huu. Hakikisheni nguzo zetu zisiungue kwa umeme, kwa moto. Wakati mwingine nguzo zinapita kwenye mashamba yetu. Tunaposafisha mashamba, linda nguzo kwanza, angalia nguzo iko mbali gani na moto. Kwa hiyo usiunguze nguzo, na mara moja ukiunguza nguzo tukiukamata, unafikishwa mahakamani na kule unaenda kuota joto la jiwe.
Nikiripoti kutoka jimbo la Mlalo wilayani Lushoto, jina langu ni Tom Machupa, Tanga Television.
Utepe unakatwa. Makofi jamani.